Sisi wa kanisa ya Roho tukaambiwa hivi. Haya, tukaambiwa hivi. Tuhubiri habari njema, tufanye kazi za mikono zetu, ndio tupate kitu ya kula na ya kunywa. Haya, hii kazi na Mungu amenipa. Mtu anafikiri ni kuteremka tu ninakuja hapa. Enda kwa mitandao uone. Uniambie kitambo uombee mtu kansa apone. Kama atatii. Unajua sasa huwezi ombea mtu hataki kuombewa, na pia huwezi ombewa kama uwe mzee. Nitaongea tu mambo ya mzee, simtaji jina ndio nitamwombea. Ni wa hili kanisa na amekuwa ina recovery. Amekuwa akirecover. So ni ina recovery, amekuwa akirecover. Healing is a process, my friend. Hata kama niliombewa mzee huyo alikuwa na wheelchair, maisha magumu sana. Nataka nikueleze imekuwa process. Nilipotoka naye hapa hiyo siku nilimuombea, nilimpeleka hadi nyumbani kwake. Na alienda akachukua bahasha. Tukitoka akaweka 5,000 kwa bahasha. My friend, upende usipende, huyo lazima angepona. 5,000 kaweka kwa bahasha. Nakwambia 5,000. Aliweka 5,000 kwa bahasha, akanipea, kaenda naye nyumbani, nazo nyumbani. Kukaa akaanza kuniambia Mungu amemwambia awe akijiinulia maibada maibada. Amekuwa akijiinulia maibada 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 mpaka ikafika mahali anainua mpaka ibada ya 50,000. Kwa nini huyo mzee asipone? Kwa nini maisha yake isibadilike? 50,000 hata mchukua mchungaji hata hujaomba sana, machozi inatoka, mbingu linafunguka, boma inaona Jehova, mzee anaona Mungu, maisha inabadilika. Saa hii from 1986 hiyo miaka yote hapo tuto pale 2021 pale mwisho Disemba, gari yake alikuwa anabebwa nayo na maisha magumu. Saa hii anakuja church na that vehicle. There is God in heaven. Amejiinulia maibada mpaka ya mapesa alipojua amefika katika shina liko connected na liko na Mungu ndani yake. Na alikuwa ametravel sana kwa wachungaji wengi, alinitajia. Alikuwa ametravel. Nikakwambia juzi through revival. Jordan sio nyingi. Jordan sio nyingi, upende usipende. Naamani aliambiwa na Elisha, enda ukaoge Jordan. Mito ingine usiniambie mambo yake, Vapari na hot, inaitwa Vapari na Abana hizo. Usiniambie mambo yake, enda ukaoge Jordan. Hata kama ni kamuto kanaonekana kama bado kana maswali mingi, enda ukaoge. Bora pale kuna utakatifu, bora kuna usafi, bora kuna Mungu. Kanisa ya Roho sasa iko hivi. Tukaambiwa sasa tufanye kazi za mikono zetu na tukihubiri. Nao wale wanamaliza zao dogo kufunza na hapo nini, alafu wanarudi kwenye wanakaanga. Na wako na gari wamenunua, mama zao wamejengewa, wamefanyiwa mambo yote. They are in the office kufanya tu ibada hapa na pale, mtu akitumwa akafanye sasa za mazishi za nini hivyo. But you'll never meet that pastor or we utapata huyo mhubiri mahali. Lakini sisi wa kanisa ya Roho tukaambiwa ni kufanya kazi ya mikono, tugojee Mungu. Ha! Mimi niliacha yangu, niliachaga yangu, nilikuwa Weroda, si mnajua hivyo. Watu wa Mwihoko wanajua Kizito, nilikuwa Weroda. Hiyo kazi Mungu alimaliza cha nguvu yangu, sikuacha ati niache. Hata wewe mchungaji kuambiwa acha kazi yako ya mikono, we usiseme ni mimi nimekuambia. Ni lazima uonyeshe Mungu uko na mwito. Yaani we ukiwa na mwito, lazima mwito ukuongoze. To a full time minister. We hata wa kanisa yangu sijaambia mtu aache kazi. We wako kazi wote. Mimi hapa sasa niko peke yangu. They are at work. Mimi ndio ninenewa. Nami niliponenewa nikainua ile ibada ilikuwa inafaa kuinuliwa. Ndio maisha yangu isinisumbue hata kama maishani. Wengine nanyi mnaenda kujifanya full time ministers. Hakuna. Ay, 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 ay. Unaenda unajua kuna mtu atasikia hii mahubiri na hubiri amuke akae full time minister. We is a process na ni mwito. Unakubalisha kuwa hivyo mtu wa Mungu. Ni mwito. Na kama una mwito kama ukuje ni kuconnect, unakuja na connectiwa.
Unaenda na Mungu na watafika akwambie niletee hiki, niletee hiki. Atakuitisha pesa mingi. Kama pesa upeanaki na huna roho ya kupeana, uweza ni na hii kazi, wezi. Usifikiri ati hata kama unasikia ule anafanya kazi ya na hapo kidogo alafu anarudi kwa ofisi na mzazi wake. Si alienda shule. Si akamaliza mpaka akapewa hiyo kanisa. Wewe naye unataka tu kuamuka. Unataka tu kuamuka. Ukuwe full time minister. Ni kazi ngumu. Mimi ukiniona niko hapa nimebarikiwa na wazazi, nimewanunulia masuti. Sana. Wazazi wangu wanakula kwa wanashiba. Hii sio kanisa ati unafikiria ati utaamuka tuwe full time minister. Hapana, lazima ujinunulie ibada. Lazima ushike pesa kabisa nyingi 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 na upande kwa Mungu, upende usipende. Sasa ninasema hivi. Unakuja kwa mchungaji kama mimi, uko na kansa, hata iko mwisho, iko stage 4, uko na sukari, uko na pressure, uko na whatever. Unataka kuja leo mikono mitupu, kesho mikono mitupu. Ay, mikono mitupu. Iwa unataka tu kuwekelewa mikono. Naamani aliambiwa sikuwekelei. Aliambiwa na Elisha sikuwekelei. Enda ukaoge Jordan. Enda ti na akaambiwa na wengine watu wake. Unajua alipoambiwa kaoge Jordan alikataa. Akasema si angenituma tumuto tingine tuko na hapa mito ya kwetu hoya. Maana inasema alileta fujo. Lakini wenzake wakamwambia si ungeoga tu, si kama ungeamua jambo kubwa si ungefanya. Lakini jambo kubwa gani? Naamani alikuwa ameenda nchi zote, alikuwa jemedali mkuu wa majeshi. Alikuwa ameenda nchi zote zenye zinafaa kuendwa mtu akitafuta matibabu. So alikuwa mwisho. Pesa yake ingemsaidia tena. Maisha yake ilikuwa mwisho. Ndio sasa Mungu akamtumania. Hii kanisa mnakujaga wakati mmetumaniwa na Mungu eni. Unatumaniwa na Jehova. Ya, unatumaniagwa. Na wengi hapa niliwaambia revival hiyo ingine. Mnatumaniwa alafu unafika kanisa kama hili, hutii sasa. Mungu amekutumania. Amekuletea mtu na hapo amekuambia hapana mama fulani, hapana baba fulani, hapana hii familia. Kulingana na mahali mmefika, kujeni niwapeleke kwa kanisa fulani ambao mtapata mchungaji atawaombea. Mnapotumaniwa in that way now. Na wengine hapa kwangu wameitumaniwa na njia hiyo, na wengine wakajipa shughuli ati wamepona, maisha imekuwa mazuri, na wengine wanasema nitakuwa na shiriki hapa, wakajipa shughuli ati wakafika mahali wakapatana na tumauzito kwa safari ya wokovu, tumauzito tu vita vita kidogo kidogo, wakaondoka wakaacha kanisa. Ngoja nikwambie, usingojee Mungu akutumanie tena. Naamani alipotumaniwa na katika shana kakatolewa nchi ya kwao, kakaenda kule kwa Naamani nyumbani, kakaajiriwa kama mfanyikazi. Maandiko inasema akapeleka ujumbe. Naamani akajikuta kwa Elisha. Elisha akamwambia enda ukaoge Jordan. Elisha akaondokea na akawaacha na watu wake. Wakamwambia we unakasirika, unasema mambo mingi. Si kama ungeambiwa kitu kubwa si ungefanya hii. Sasa umeambiwa kitu kidogo, si uende tu ufanye na utapona. I want to tell you the truth. Nyinyi ambao ni wa Emmanuel, mpende msipende, nyinyi ni wa Emmanuel. Mimi hakuna mtu ambaye kuja hapa kaniambia nimfungue na njia za kimungu nikakataa. Si nimefungua wengi. Mimi niko na pastor kwa Mutomo, niko na pastor kwa Juja, niko na pastor kwa Murang'a, niko na pastor kwa Meru, niko na wachungaji wote. Mimi unataka kuniambia sifunguanagi? Mimi na Mungu akiniambia fanya hivi nitafanya hivi. Ninaposikia ni Mungu. Shida ya wengine wenu mnakuja kwa kanisa kama hili. Unafurahi siku mbili tatu unasimama kwa madhabahu unasema nitakuwa na shiriki huku. Hiyo ni kuapa umeapa. Unapatana tu milima tudogo, unasengenywa, unapatana tu mauzito hapo na pale. Ati tena wewe sio ile church, unaanza kusema church iko na vita. Vita gani? Hii church iko na vita gani? Iko na vita gani? Kanisa iko na vita inaeneaga. Kanisa iko na vita inakuaga hivi, hii iko unaionaga hata saa wewe. Hii iko na vita wewe.
Si ni waoga walishindwa na kazi zao. Waoga kashindwa na kazi zao. Gideoni hakuenda na wote, alienda na wenye Mungu alikuwa amemchagulia na aliamua aende na wao. Nasema hii mchana wa leo sababu ya Mungu. Kuna watu wamezoea kuenda kwa wachungaji, hasa wa roho. Unajua wachungaji wa ulimwenguni wa roho wanatokaga mbali. Hey! Kitambo mchungaji wa kanisa ya roho asimame maishani na kanisa iitwe kanisa. Inakuwa kazi ngumu. Ameitwa sikatai kuleta watu 10 pamoja. Hey! Na tunafikaga mahali tunaposaja 50, 60, tunapofungua makanisa kama hayo. Tena nasikia mwingine tunapoanza kushughulikiwa na Mungu na kutuinua, tena maisha inaanza kuchunguzwa. Unakuta ati maisha inachunguzwa. Sikatai ichunguzwe. Sikatai ichunguzwe. Lakini pesa lazima tuletewe. Hata washirika wangu huniletea pesa. Wananiletea pesa yeni. Yeni. Na wamebarikiwa. Ulikisikia niliacha kazi ya mikono ya full time minister, mimi nakulaga pulpit, nakulaga pulpit. Na wenye Mungu anaguzaga anawaguzaga. Na wanaguzaga wengi from many corners. Mimi kuna headmaster fulani ni wa shule. Headmaster, Mungu akubariki wewe mwalimu hali huko. Mwalimu ubarikiwe kabisa, headmaster ubarikiwe kabisa. Na ikiwezekana uongezee masomo uende level zingine in the name of Jesus. Mwalimu fulani headmaster kanipigia simu. Hey! Eh? Kanipigia simu. Na kaniambia nataka kutuma my first fruit kwako. Hapo ndio nilijulia headmaster ulipa pesa ngapi. Yote. Yote headmaster. Hapo ndio nilijulia wewe headmaster analipangwa pesa hizi. Na najua ya kwamba Mungu atakuja Kenya tu na mambo itabadilika. Mtaongezewa mshahara tu. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mweza wa yote. Alinitumia the whole salary ya mwezi mzima as a first fruit. Huyo mtu kwa nini asitajirike? Kwa nini asiinuliwe? Hata muda muombea Mungu amdumishe. Alikuwa na ugonjwa ya roho. Kuna wakati alikuwa na macho inaenda kuchinjwa, tukaomba hakuchinjwa, ikawa mazuri sababu ya Mungu. Ni sababu ni mwalimu anajua kujiinulia maibada. Sasa wachungaji wa kanisa ya roho yeah. Badala nao wengine watafute Mungu, wanasema wamngojee. We, wachungaji hapo mnaongeleza kwa na Mungu. Leo mlikubalishe, leo watu wa Mungu mlikubalishe nicheke. Leo mlikubalishe nicheke. Ndio we. Haya, ngoja nimalize hii verse. Okay, walipoponywa, walipoondolewa mapepo wengine saba na Yohana na mkewe Kuza, wakili wake Herode, mambo hiyo yote na Susana. Na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hivyo unaokokaga ama unakuja kwa Mungu. Namba 1, utumikie Mungu na mwili wako na nguvu yako yenye amekupa, pia na mali yako. Hapa ni mpaka na mali. Hapa kuna mali zao. Na kama nakosea ni Luke 8:3. Luke 8 verse 3. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Na hapa kunatajwa mawakili na mawakili. Kunatajwa mawakili hapa. Wakili wake, hiyo mambo ya wakili. Wakili wa hapa duniani, uelewe tuko naye wakili, yani? Ya, tuko na wakili wa dunia na wa dunia ni wa dunia. Yaani katiba yetu ya Kenya ni mzuri na italinda tu watu kabisa. Izidi kuwalinda, si iko. Lakini tuko na wakili wa duniani na huyo analipwa pesa yini, na lazima alipwe. Ukiwa na wakili kwa kesi yako lazima umlipe.
Advocates now. Lazima walipwe. Anapokusimamia mahali lazima alipwe. Lakini Kenya tunauana, lakini wakili anatetea mtu. Watu wanakufa hoya, wakili anateta. Wanakufa hoya, wakili. Anakufa hoya, wakili. I want to ask a question. Wakili wa mbinguni mkikutana na yeye je? Sababu one day kila mtu ataondoka hii dunia. Mchungaji ataondoka, hata kama ni wa level gani, pastor, reverend, bishop ataondoka siku moja. Apostle, whoever ataondoka, evangelist wataondoka wote. Na ile ulifanya duniani itakufuata, mtu wa Mungu. Itakufuata. Nimesema wakili wa dunia afanye kazi na alipwe, sababu lazima alipwe, si yako kazi na anahitaji chakula, pesa ya kulipa hiyo ofisi nini. Lakini kuna wakili advocate ambaye ni the Jesus Christ. We shall meet him. Na yote imefichwa ulimwenguni, pale ndipo itafichuliwa. Na unajua kuna watu wako na uwezo wa kufichwa the whole of the years, yaani muda wote duniani. Ifunikwe, ifunikwe. Hii dunia ukiwa na pesa unakuta pesa kwingine inateta na iko na uwezo wa kusema. Ndio unakuta wakati mwingine pesa ukikosa kujihadhari inaweza enda kwa wenye pesa kabisa. Wewe ambao kwenu hakuna pesa, sikilizana na madhabahu vizuri. Wewe ambao kwenu hakuna pesa, sikilizana na madhabahu. Elewana na madhabahu. Kile kidogo uko nacho ukipanda, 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 ukienda. Mimi kwetu tulikuwa the poorest family in this world. Watu maskini. Hata hatukusoma sana. Maskini ulituweza. Lakini the word of God has made me the way I am now today. Walimhudumia. Kwa hiyo ukija kanisani, uje uokoke, unataka kutumikia Mungu, ni umtumikie wewe na mwili wako na nguvu zako plus mali yako. Sasa kuna watu wanakuja kanisani, wanataka ati kutajirika, ati wawekelee mikono watajirike, waombe pesa kutoka mbinguni zishuke. Kama utapeana, sahau na utajiri. If you not give the little you have, uenda kama una nyingi, sikatai watu wengine hawajaajiriwa. Kanisani tuna watu wameajiriwa na wana na njia nyingi. Ni na njia nyingi wanapataka pesa na wameajiriwa. Lakini kuna wengine ambao hawajaajiriwa, wanategemea wengine wazee wao, wengine wanategemea njia fulani za kiungu tu za kupata pesa. Mwingine anafulia mwingine nguo, mwingine ameandikwa kwa duka, mwingine hoya anapewa kenye anapewa. Hiyo level huko ndio utaanziana nayo. Utaanziana na kupanda kenye uko nacho. Panda kenye uko nacho, fungua mbingu yako. Nikaambia wengine mahali, Yesu mwenyewe alilia mpaka wakati mwingine akalia damu. Alilia akalia hata damu. Yesu mwenyewe alilia akalia damu. Kafika mahali akasema hapana, hiki kikombe kimekuwa kichungu, niondolee tu. Kikuondoka. Mpaka alipofika pale, mpaka alipojiachilia, mikono ikagongelewa, miguu ikagongelewa, miba kwa kichwa. Eni ndio tuwe na ile wokovu tuko nayo siku ya leo. Wewe boma yako utaifanya nini sasa? Kuna hii bwana ipaka mara mingi hata kwa mitandao, na hii inaumiza wokovu sana. Inaipakwa hivi: damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. We, kuna wazee wanaiba hiyo wimbo mahali wakishaiba mahali wapeleki. Hawapeleki mahali. Na mtu mwingine anaiba hiyo wimbo, hakuna kanisa anaendaga, hapeleki sadaka mahali fungu la kumi, haendi mahali kujinulia maibada. Si damu ya Yesu inaweza? Si damu ya Yesu inaweza? Walitumika wao na mali zao. Wewe sasa unakuja kanisani unataka kuombewa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na una shughuli hata ya ibada. Hata unaenda unabarikiwa, huna shughuli na ibada. Si wachungaji ambao ni wa roho walipewa bure, si wapeane bure. Mchungaji wakati mwingine hata kosa kukuombea. Lakini hata Saulo alienda na mtumishi wake wakasema chakula tulikuwa tunakula imeisha, lakini hapa kuna sekeli. Lazima ubebage masekeli ukienda kuona watumishi, ukienda huduma.
Ukienda mahali mnakutana na watumishi na mafuta ya Jehova, enda na heshima. Hata Yesu akasema amewafanyia mambo mengi, lakini endeni kwa makuhani na kwa wachungaji mkaseme ni asanti. Na msiende mikono mitupu, mbebe mikate. Hapa sisi hatuburoki kitu, hatuongei mambo haiko, tunaongea Biblia. Ndio sasa haki yetu ipatikane kama wachungaji wa kanisa za roho. Eni mnapobarikiwa kama wachungaji na muinuliwe, washirika pia wanainuliwa na maisha inakuwa mazuri. Mpaka hapo tumefika. Nataka nikuambie kitu moja, hautio kuenda sana kwa makanisa kutafanya ubarikiwe. Ati uko Emmanuel, umengojea Mungu umuoni. Ati uko Hoya tena, uko Hoya tena, utakuwa kikaratasi, utazunguka, utakuwa makaratasi, utakuwa majani. Siku moja utachomwa kwa setani, sababu uzai kitu. Wewe uzai kitu. Unakuja kazi ya kama hii unaanza kusema yeye ni pastor, ati wiki mbili tatu pewe nafasi hubiri wapi? Iko na wachungaji wake. Kama uko na mwito tulia, peana merikabu zako, ngojea Mungu akuinue. Petro hakuna mahali alisema mengi, aliambiwa nimekalia merikabu yako iegeze pande ya pwani, akaiegeza. Yesu akahubiria habari njema, akahubiri akahubiri. Alipomaliza akamwambia Petro, twika pale. Kwa hivyo ni upandacho utavuna. Unakuja kanisani unakaa hivi ati umenyenyekea. Kwanza wengine ambao wako na hiyo tabia na wengine wanakaribia wachungaji. Macherede mjihadhari sana. Kanisa yote iko ujihadhari sana. Wewe ni mchungaji, kuna chiarede, kuna chiarede, na hiyo chiarede wako anakuja akiwa amenyenyekea sana kwako. Chiarede wako na ni wamekaribia mchungaji. Siku hizi sasa sitaki waniangalie, hapana, sitaki sasa. Kama ni maji si nitanunua hapa kwa duka. Eni we nini chochote nendacho kifanya, lazima nifanye kwa uangalifu, lazima nifanye kwa unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Saulo ikasemekana wakiwa na mtumishi, chakula yenye ilikuwa wamenakula imeisha, yote imeisha. Sasa kuna nini imebaki? Ni sekeli. Pelekea mchungaji sadaka, weka kwa chodo ya sadaka. Na ukiweka ataenda kununua chochote anataka, ataambia bibi yake ni bebe hii, ni bebe hii, ni bebe hii, ni bebe hii, yeni. Mambo hiyo yote itakuwa mazuri. Toa sadaka. Sekeli, inua ibada. Ibada itafanya mambo mengine kanisani. Mambo yote itakuwa mambo mema na itakuwa mambo mazuri. Mimi naomba Wakenya mbarikiwe. Hiyo kanisa ambayo unaendaga, fanyia Mungu kazi na ufanye ukuu unajua uko kanisa gani, either ni ya kiroho ama ni ya roho ama ni ya dini. Kuna kwenye utaishi na ukaanza kukanywa dhambi, ikaamuzwa ni kwa setani. Ishi kwa Mungu, kuna uzima wa milele. Fanya Mungu kazi wewe, nguvu zako na mali yako. Na finally mkono wa Mungu utaonekana na nguvu zake zitaonekana na zitafanya kazi ya ajabu. Naomba mbarikiwe pabali popote mtafikiwe na hiyo ujumbe. Mungu atendee mambo mema na makuu mnapozidi kujua kuna Mungu mbinguni. In the name of Jesus, koja tuombe. Nasema ni asante Mwokozi. Wewe ni Mungu mwema Jehova, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umenipenda na umependa watu wako. Umenitumia kama chombo chako Jehova Jireh, nimeachilia ujumbe wako Jehova. Nasema Mwokozi ni asante. Bariki wa Kenya, bariki kanisa lako Jehova Jireh, bariki washirika hata wa kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Wasaidie kujijua na kujielewa na kujua kwamba ni vyema kujiinulia maibada zaidi ya mambo yote Jehova Jireh. Nimetangaza kibali, amani na breakthrough juu ni Jehova. Asante sababu ya kuponya, asante sababu ya kuinua, asante sababu ya kutenda mambo makuu. In the name of Jesus I pray and I believe. Barikiwe sana, tendee mambo mema. Asanteni, asanteni.